Wanachabrongo, tumepata bahati kubwa ya kuwa na huu mradi. Lengo la mradi huu, serikali inawekeza fedha nyingi sana hapa, bilioni 34 zinawekezwa kwenye mradi huu, na huu unaitwa mradi wa umwagiliaji. Lengo la mradi huu ni kuwawezesha wananchi waongeze uzalishaji wa mazao ambayo ndiyo yanatubeba kwenye maisha yetu na kwenye biashara zetu. Na moja ya zao muhimu hapa ni mpunga, na moja ya bonde muhimu sana ni bonde hili. Tukiwa na bwawa kubwa ambalo linakusanya maji, tafsiri yake serikali inawasaidia wananchi wake waweze kuwa na maji ya kutosha ya uzalishaji kwenye kipindi chote. Faida ya pili ni kumsaidia mwananchi aweze kuwa na msimu wote wa uzalishaji. Kipindi cha mvua atatumia mvua, na kipindi kisicho cha mvua atatumia bwawa hilo kwa ajili ya shughuli hizo za umwagiliaji, na tayari uzalishaji wetu utaongezeka. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza wa mradi huu ni mwananchi na sio serikali. Ningependa hili kwanza tulielewe vizuri. Ni mabilioni ya shilingi yanawekezwa hapa. Fedha hizi Mheshimiwa Rais anazishusha kwenye maeneo yetu. Haina maana ya kwamba labda sijui watu watatoka Dodoma kuja kulima hapa, ama sijui Mheshimiwa Rais atakuja kulima hapa. Hapana, fedha zimekuja kuwekezwa kwetu sisi wenyewe kwenye eneo hili, na ndio tutakuwa wanufaika. Tumeambiwa hapa zaidi ya mashamba yenye ukubwa wa hekari 5434 zitahusika kwenye mradi huu. Watu watalima, watapata. Bwawa lile halitaishia kwenye umwagiliaji tu. Wako ambao watachota hayo maji watayatumia. Wako ambao pia watanywesha mifugo yao kwenye hayo mabwawa. Sio bwawa kwa ajili ya umwagiliaji peke yake, ni bwawa ambalo lina kazi nyingi kweli kweli. Lazima tujipange kikamilifu kutoa ushirikiano kwenye miradi hii ambayo inaleta tija. Mradi wa umwagiliaji unalenga kuja kuleta mageuzi kwa wananchi ambao wanafanya shughuli hizo za kilimo kwenye bonde.
Kuna maeneo zaidi ya 18 kwa nchi nzima ambako zimeelekezwa fedha kwa ajili ya kutengeneza skimu za umwagiliaji, na maeneo hayo yote yana mabonde ambayo yanatuamisha maji kwa msimu, lakini baada ya muda mfupi yale maji yanakwisha. Kwa hiyo watu wanashindwa kuwa na kilimo endelevu. Sasa nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba msimu kama huu ambapo unaona hakuna kilimo kinaendelea pale, kungekuwa na bwawa pale, tafsiri yake sasa hivi watu wangekuwa wanaendelea na kilimo kama kawaida. Na wenzetu ambao skimu hizi zimekamilika kwao, ndio kazi inayoendelea kwa sasa. Kwa nataka nikazie tu pale ambapo tija ya kwanza inakwenda kwa huyu mkulima ambaye yuko kwenye eneo husika.